Rais wa Ukraine Volodymyr ZELENSKY ameiomba NATO kuimarisha ulinzi kwenye maeneo yake. Rais huyo wa Ukraine amesema Ukraine huenda ikakubaliana na Urusi kusitisha mapigano ikiwa jumuiya ya kujihami ya NATO itatanua ulinzi wake nchini humo. Amesema kwamba ikiwa kutakuwa na makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya Urusi na nchi yake ya Ukraine, lakini angekuwa akiomba nchi za NATO ziwe zinalinda nchi hiyo katika kipindi ambacho kutakuwa na makubaliano hayo ya kusitisha mapigano. Rais ZELENSKY amesema NATO inatakiwa kutanua ulinzi wake hadi kwenye baadhi ya maeneo nchini humo ambayo bado yanadhibitiwa na Ukraine. ZELENSKY amesema hayo siku ya Ijumaa katika mahojiano na kituo cha utangazaji cha Sky News cha nchini Uingereza. Amesema wanatakiwa kufanya hivyo mara moja na kuongeza kuwa watatumia njia za kidiplomasia kuyarejesha maeneo yao yanayokaliwa na Urusi. Amesema mpango huo haukuzingatiwa hapo awali kabla kwa kuwa hakuna aliyewapendekezea rasmi. Lakini mpango huo kwa mujibu wa Urusi ni kwamba ni mpango ambao hautawezekana kuruhusu nchi za NATO kuwa walinzi katika nchi ya Ukraine. Lakini pia ni wakati ambapo rais wa Urusi Vladimir Putin ambaye amesema yuko tayari kwa ajili ya mazungumzo na Ukraine, lakini pia amesema yuko tayari kufanya mazungumzo na watu wa Magharibi, lakini katu hatokubali nchi ya Ukraine kuwa chini ya mataifa ya NATO. Hata hivyo, miongoni mwa mambo muhimu ambayo rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin amesema, ikiwa nchi ya Ukraine itaendelea na urushaji wa makombora yake yaliyotoka katika mataifa ya Magharibi, basi ni wazi atatumia makombora ya Oreshnik pamoja na makombora mengine ambayo yapo nchini Urusi kwa ajili ya kufanya mashambulizi mazito ndani ya taifa hilo la Ukraine. Hadi siku ya Jumamosi, Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilitangaza kuua karibia wanajeshi 250 ndani ya masaa 24 na kwamba mashambulizi zaidi yalishambulia katika gridi ya taifa ya umeme ya nchini Ukraine na kusababisha giza karibia nchi nzima. Lakini pia Urusi ilidai kwamba ilishambulia katika maeneo mengine yenye silaha za kutoka katika mataifa ya Magharibi. Hata hivyo, kombora la Oreshnik ndilo ambalo linadaiwa kwamba huenda ndilo lililobadilisha mtazamo wa vita wa wakati huu wa nchi za NATO pamoja na nchi ya Ukraine. Majasusi wa Urusi wa nje walitanabahisha siku ya Ijumaa kwamba mpango wa NATO wakati huu ni kuikalia nchi ya Ukraine, wakigawana vipande vipande, wakija na mbinu ya kwamba wanataka kuilinda Ukraine katika kipindi cha makubaliano ya kusitisha mapigano baina ya Urusi pamoja na Ukraine. Hata hivyo, wachambuzi wa mambo wanasema kwamba mpango huo ni mpango wa muda mrefu, wakati wakijadili namna gani wataichukua Ukraine na kuingiza katika umoja wa kujihami wa NATO. Lakini moja kati ya jambo ambalo limekuwa kikwazo kwao ni wakati wa makombora haya ya Oreshnik ambayo Urusi ilianzisha na imesema itaendelea kuyarusha katika nyakati hizi, huku wakiwa katika mpango wa kuendelea na mazungumzo. Lakini pia Urusi imesema kwamba mashambulizi hayo yatafanyika kutokana na kile kilichofanywa na Ukraine, hasa urushaji wa makombora ya ATACMS pamoja na Storm Shadow ndani kabisa mwa ardhi ya Urusi, jambo ambalo Urusi haikukubaliana nayo na ilitoa onyo siku nyingi zilizopita ikisema kwamba wakati Ukraine ikihitaji kupata ruksa ya Wamarekani kurusha makombora hadi katika ardhi ya Urusi, inapaswa kujitathmini, kwani Urusi haitakuwa na huruma na itarusha makombora mazito kila mahali katika nchi ya Ukraine na kuharibu kabisa miundombinu ya nchi hiyo, na ikiwezekana itarusha makombora hadi katika ikulu pamoja na bunge la Ukraine. Basi mtazamaji, nawe pia unayo nafasi ya kulike, unayo nafasi ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Damu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.